Amesema kwa vile mfuko huo unakabiliwa na jukumu kubwa la kulipa mafao ya wanachama wake baada ya kumaliza utumishi wao, hivyo ni vyema ukajengea uwezo zaidi wa kimapato kwa kuanzisha miradi mingi. Dr. Khalid alikuwa akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa bodi mpya ya mfuko huo huko huko katika hoteli ya Serena na kuwepo makini mkubwa wa kuanzisha miradi hiyo ili kuepuka kupata hasara.
Kuwa na watu ambao wana taaluma ya kuangalia trend na kushauri bodi ni maeneo yapi sasa tuweke nguvu zetu zaidi katika uwekezaji kwa uadilifu kabisa. Wako ma financial analyst wamo, wanaweza wakasaidia katika hili. Tuna investment yetu, tuna investment portfolio, inaweza nayo ikabadilika kufuatana na mazingira yalivyo. Hata tulikuwa tunawekeza zaidi sasa katika masuala ya financial markets, tunaweza kusema sasa labda tuende kwenye real estate au tuende kwenye mikopo au tuende wapi. Nyinyi mnaamua kufuatana na mazingira yalivyo.
Mwenyekiti wa bodi mpya ya mfuko huo Dr. Suleiman Rashid Mohamed amesema kuwa wamepewa dhamana kubwa ya kutumikia wanachama na serikali kwa ujumla na kuahidi kuhakikisha kufanya kazi vizuri kwa maendeleo ya mfuko huo na taifa.
Tumepewa dhamana kubwa ya mfuko huu kwa sababu hii ni roho ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni dhamana kubwa ambayo na sisi tunatakiwa tujitolee katika kuendeleza mfuko huu ili wale watu walioko nje, memba zetu na serikali kwa ujumla, iweze kupata kile kinachotegemea kutoka kwetu, ambao ni value for money.
Bodi hiyo ya saba imezinduliwa baada ya bodi ya sita ya ZSSF kumaliza muda wake. Ni Juma Mbaruk, ZBC.